Unaangalia Almubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
Watukufu, mada yangu ambayo mimi nimepangiwa na mashehe zangu ni kuhusiana na thamani ya mwanamke. Thamani ya mwanamke, sema thamani ya mwanamke. Sema mwanamke anafahamika, lakini thamani ya mwanamke sio wengi wanaoijua thamani ya mwanamke. Inawezekana hata wanawake wenyewe pia hawaijui thamani yao, hawajijui wao wana nafasi gani, thamani yao ni ipi. Inawezekana kabisa kabisa. Ni moja kati ya mada muhimu, mada inayohitaji muda mrefu, mada iliyokuwa ina vitu vingi ndani, lakini kutokana na ufinyu wetu wa wakati kama mnavyoona, na mada ambazo zimeandaliwa na kila mmoja hapa ni mwongeaji na atapata nafasi ya kuongea, basi dakika zetu tumegawanya chache sana. Dakika zetu tumegawanya chache sana. Kwa hiyo mtuvumilie katika hili, lakini kama tulivyoambia kuna mengi yanakuja insha Allah. Tuseme insha Allah. Kuna siku tutaanza mapema, na hiyo itakuwa ni semina saa ambayo itaanza tokea asubuhi, itakuwa imebeba mambo mbalimbali, itakuwa na wahadhiri wa ndani ya mkoa wa Tanga na nje ya mkoa wa Tanga insha Allah. Tuseme insha Allah. Sasa hiyo siku ndio itakuwa na uondo, itakuwa na mambo, itakuwa na vile vionjoonjo vyote ambavyo pengine mngevitamani. Sasa leo dakika ni chache sana, lakini tutakwenda kumwangalia mwanamke thamani yake kwa uchache kwa dakika hizi ambazo nimepewa kabla insha Allah hazijamalizika na kabla msimamizi wetu na mshika saa hajanistopisha. Thamani ya mwanamke, mwanamke ana thamani gani? Watukufu, tuanze kuangalia thamani ya mwanamke kwa kuangalia maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kwamba mwanamke, nisikilize kwa umakini sana, nisikilize kwa umakini. Tuanze kumjua mwanamke thamani yake. Mwanamke anajulikana, watu wengi wakitaja mwanamke anajulikana, lakini mwanamke ana thamani gani? Sikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi iliyokuwa sahihi kabisa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ad-dunya mata'un, dunia imejaa vitu vya starehe, dunia imejaa vitu vya thamani, vitu ambavyo kila mwanadamu anavitaka. Ndio maana unaona tokea asubuhi watu wanakwenda mbio, kila mtu anatafuta vitu vya duniani. Kuna anayetaka ajenge, anataka mjengo mkubwa. Kuna anayetaka atafute sijui usafiri, anataka gari, anataka pikipiki, mwingine anataka baiskeli. Kuna ambaye anataka sijui kazi, basi atazunguka huku na huku ili aweze kupata hela. Kuna mwingine sijui anataka hiki na kile. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema dunia ina vitu vingi vya thamani, imejaa thamani, vitu mbalimbali ambavyo watu wanavitafuta. Ad-dunya mata'un, dunia imejaa vitu vya thamani. Kuna dhahabu, kuna almasi ndani ya hii dunia, si ndio jamani? Wa khairu mataiha, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lakini kitu kilichokuwa thamani kuliko vitu vyote vya dunia. Sikiliza Mtume, vitu vya duniani vipo vingi vyenye thamani, vimejaa, lakini kitu kilichokuwa na thamani bora zaidi katika hii dunia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almar'atu as-salihatu, ni mwanamke aliyekuwa mwema. Tumsalie Mtume Muhammad. Mtume anasema katika kitu ambacho kina thamani kubwa duniani ni mwanamke, ni mwanamke, mwanamke aliyekuwa mwema. Mwanamke aliyekuwa mwema ana thamani kubwa kuliko Gari lolote unalolijua, magari si tunayajua jamani, kila siku yanatolewa mapya mapya. Wale wenye uwezo wanashindana kununua mijigari mikubwa, milioni 500, milioni 700. Kuna gari wananunua hawa, hata kuna mwanamuziki mmoja kanunua bilioni 1.2, yani bilioni 1.2. Unaona gari moja. Vyote hivyo unavyovijua vina thamani. Dhahabu kipata tu kilo moja, wewe ni kilo moja ya dhahabu, wewe ni mtu mwingine. Katika hii dunia kuna mijengo, wakati mnakuja si mnaona majumba makubwa mazuri eh? Kuna mijigorofa, gorofa moja unaambiwa limejengwa sijui kwa bilioni ngapi, mamilioni yametumika. Lakini Mtume anasema yote haya yaliyomo katika dunia, aliyekuwa ana thamani zaidi katika hii dunia ni almar'atu as-salihatu, ni mwanamke aliyekuwa mwema. Mwanamke aliyekuwa mwema huwezi kumfananisha na gari, sijui gari ya aina gani. Mimi majina ya magari siyajui, majina ya magari siyajui. Kinauliza majina ya baiskeli, majina kidogo, majina ya pikipiki, TVS, sijui nani ile anaitwaje ile kwa sound hapo, boxer sidani hapo kidogo hapo naweza nikataja taja, lakini kwenye magari sijakataja nikaharibu. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke ana thamani kubwa kuliko lile gari la thamani unalolijua. Lile gari kubwa ambalo lina thamani, mwanamke ana thamani kubwa. Hamjawahi kumuona mtu ana gari lenye thamani kubwa alafu akamwazima rafiki yake? Watu hilo jiprado ama jigari gani ambalo tunalitaja midieti na nini, mtu anaendesha, lakini akiwa na rafiki yake kama Ustadh Ndungu hapa anaweza kumwambia chukua, nenda bwana, nataka nikapige pige misere hapo Msangoto, anamwambia chukua, lakini angalia angalia basi. Lakini mpaka dunia itakwisha, hatopatikana mtu eti kisa ni rafiki yako, Ustadh Ndungu ni rafiki yangu sana, nimwambie hebu chukua huyu mke wangu kapige pige naye misere. Mwanamke ni kitu cha thamani sana. Mwanamke ni kitu cha thamani mno. Dunia itakwisha, huyo atakuwa ni nguruwe, sio mwanadamu. Eti chukua mke wangu kapige naye misere. Lakini mimi kama namiliki gari aina yoyote naweza nikampa Shelungu kazunguke nayo. Alafu Abdallah Salum Gereza, nenda kazunguke, kapige barabara 12 huko, wewe utajaza tu mafuta. Hivi ndivyo ilivyo. Lakini mwanamke ana thamani kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala amemfadhilisha mwanamke. Mwanamke ana thamani kubwa kuliko hayo majumba ya kifahari mnayojua. Hata ikulu ikiwa haina mwanamke ndani, basi itabakia kuwa gofu. Ikulu ile unaijua thamani yake, majumba yale ya kifahari unayajua, kama hayana mwanamke ndani, yanabakia kuwa gofu, hayana thamani. Mwanamume atayakimbia, anakimbia. Niwape siri, niwape siri. Kama wanaume pengine nyie hamjui, wanawake hamjui wanaume tulivyo. Mkisafiri kuondoka pale majumbani, wanaume huwa sisi tusikimbia nyumba. Yaani sisi tukitoka kwa muda wa kulala na tunajiongeza zaidi, hata zile neti pia hatutoi, mashuka hatufui, nyumba yajaa vumbi, kisa mwanamke hayupo. Nyumba linakuwa gofu kwa sababu mwanamke hayupo. Mwanamke ni thamani kubwa sana katika hii dunia. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala amemkirimu mwanamke, amempa utukufu na thamani tokea anazaliwa. Mwanamke ni ana utukufu wa hali ya juu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema hivi, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, yoyote atakayezaa mtoto wa kike, akazaa watoto hawa watatu wa kike, akawalea vizuri watoto wa kike mpaka wakafikia balehe, akawaozesha, akawapa maadili mazuri, akawaozesha, basi mtu huyo ataipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mbona Mtume hakusema atakayezaa watoto wa kiume kwamba ndio akiwalea vizuri atapata pepo? Mtume kasema watoto wa kike watatu.
Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kuzaa watoto wa kike atakayeruzukiwa watoto wa kike hawa wawili wawili tu. Ukizaa watoto wa kike wawili ukawalea vizuri mpaka wakafikia ukubwa, ukawapa waume, wakaolewa, wakaingia kwenye majukumu yao, basi wewe utaipata janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe mwanamke utakwenda kuwa pamoja na watu watukufu. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hata binti mmoja, ukazaa binti mmoja, kama mwanamke thamani yake yule mtoto yule kama yule pale, ukamzaa ukamlea vizuri mpaka akaolewa vizuri, umepata tabu, umehangaika naye, umefanya hivi, umemchunga mtoto wako asiharibike, umefanya hivi na vile, mpaka akafikia kuolewa vizuri, basi wote ipata janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia thamani, hajatajwa mtoto wa kiume hapo, hajatajwa. Bali thamani ya mwanamke, thamani ya mwanamke si kwenye utoto tu, bali mwanamke kila akizidi sasa, kila akiwa mkubwa thamani yake inazidi. Si umeambiwa hapo mtoto eh? Kila akikua thamani yake inazidi. Tena mwanamke yenyewe awe wa Kiislamu, alafu awe ni mwanamke mwenye kujitambua, ni mwanamke aliyekuwa mwema, thamani yake inaongezeka na inakuwa kubwa, thamani yake inakuwa hauwezi kulinganisha na kitu chochote. Ni tofauti na kabla ya kuja Uislamu, walikuwa hawataki watoto wa kike. Kwanza hawataki watoto wa kike, walikuwa wakizaa watoto wa kike wanaweza wakawaua, na mtu kama anamlea basi anamlea moyo wa umma kwa dhiki, kabla ya kuja Uislamu. Na akimlea akishakuwa mkubwa, basi wanamjua thamani yake. Sasa tayari kashakuwa mkubwa, ataolewa, wao wanamchukulia kama pambo tu. Mtu atafanya shida zake, atatekeleza matamanio yake. Yule mwanamke akianza kuzeeka tu, basi hana thamani tena, anatupwa na jamii, kabla ya kuja Uislamu. Lakini Uislamu ukaja ukamtambulisha mwanamke kwamba ni kiumbe mwenye thamani. Tokea anazaliwa zinatajwa fadhila za mwanamke, bali kila akikua fadhila zake zinazidi, na hata akishakuwa mtu mzima ndio fadhila zake zinazidi zaidi. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, alifuatwa siku moja na sahaba mmoja. Kafuatwa na sahaba mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa, ni mtu gani ambaye ana thamani zaidi niweze kumtendea aliyekuwa mema? Sahaba anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, ya Rasulullah, man ahaqqu nnasi bihusni sahabati, ni nani aliyekuwa na haki zaidi kwa watu ambaye mimi nastahili kumfanyia wema zaidi? Basi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule sahaba, ummuk, ni nani? Mama yako. Mama ni mwanamume, mwanamke, si mwanamke? Mtume akamwambia mwanamke, kwa maana ya mama yako. Mwanamke thamani yake hata akiwa mzee thamani yake inazidi. Wale watoto pia wakatengenezwa kwamba kile ukimfanyia haki mama yako kuliko hata baba yako, basi thamani yake inaongezeka na unapata malipo makubwa zaidi. Huyu ndio mwanamke, kiumbe wa maajabu sana. Ninaashiriwa hapa kwamba dakika zangu zinakwenda kumalizika, bali naambiwa zimeisha kabisa, na hata hatujaingia kwenye mada hata hatujaingia kwenye mada yetu, lakini nimalize, niwe radhi dakika mbili tatu, nimechelewa kuanza. Nimalize kwa kukuambia, pamoja na kwamba mwanamke ni kiumbe wa thamani, kuna vitu ambavyo mwanamke vinamnyanyua thamani yake. Wewe hapa kwa kuumbwa mwanamke umepewa thamani kubwa sana. Wewe ndio mama, wewe ndio mamdogo, wewe ndio bibi, wewe ndio dada, wewe ndio una kila cheo cha mwanamke. Lakini kuna vitu ambavyo vitakupa thamani na vitakufanya thamani yako iongezeke, iwe tofauti na wengine. Sikiliza kwa makini sasa. Ile kwamba mwanamke ni kiumbe wa thamani, ni kila mwanamke ana thamani. Lakini wewe sasa kwa ujanja wako kuna vitu vitakunyanyua, wengine utawaangalia hivi, utawapiga deku wenzio. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataja vitu ambavyo vitakufanya wewe uongezeke thamani. Sikilize Mtume, sikilize Mtume Muhammad.
Chukua hivi vitu, chukua hivi vitu. Hivi vitakufanya wengine uwaeke nyuma. Yaani wanawake wenzio uangalie hivi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika vitu ambavyo vinawavutia wanaume, na wakamjua kwamba mwanamke ana thamani, mpaka mtu akatamani kumchukua mweke nyumbani waishi, kwa sababu mwanamke yeye ndio nguvu ya mwanamume. Mwanamke ndio nguvu ya mwanamume. Mwanamke ndio nguvu ya mwanamume. Mwanamume bila mwanamke hana nguvu. Sisi tumeelewana vizuri. Hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokabidhiwa jukumu la dawa, ile kukabidhiwa tu, akaenda kwa mwanamke. Kufika mwanamke akamtuliza, akamtia nguvu, utashinda hili jambo. Allah akakupa mzigo kwa sababu una uwezo. Angalia mwanamke huyu. Mtume akapata nguvu, akaona kweli inaweza. Hata kwenye haya masuala ya dawa haya, ukipata wanawake wakikuunga mkono, dawa itasonga mbele, kwa sababu wanawake ndio wanawatia nguvu wanaume. Wanawake ndio wanawafanya wanaume wanakwenda kazini, wanakwenda kasera, wanakwenda kazini, wanakwenda. Ukiona mwanamke mtu katoka asubuhi asubuhi kaenda kasera huko, sababu yenu nyie wanawake. Kama sio nyie watoto wangelala tu. Bali niwaambie, kama sio wanawake hata sisi ingekuwa hata kuoga tu. Utaoga kwa nini? Oga ili iweje? Mwanamume aoga ili iweje na hamna mwanamke? Au sivyo jamani? Ukiona mwanamke mwanamume aoga, ni mtanashati, anatabasamu, ana nini? Ujue siri iliyojificha hapo ni mwanamke. Mwanamume anacheka cheka, kafurahi, kavaa vizuri, ujue siri iliyojificha ni nani? Mwanamke. Mwanamke ndio anamvalisha vizuri, mwanamke ndio anamfanya anatabasamu. Akivurugwa huko nyumbani, hata kwenye muhadhara akija atakuwa kanuna kanuna, ujue kashavurugwa. Huyo ni mwanamke tu. Ukimwona mwanamke kaka, hao sawa laku kwema, si na nini, kachangamka, ujue kuna siri imejificha. Ni mwanamke anatiwa nguvu. Mwanamke, mwanamume anatiwa nguvu na nani? Mwanamume anatiwa nguvu na nani? Wanasema hivi kwamba mwanamke ni kaukabun, mwanamke ni kaukabun, ni taa fi baiti rajuli, katika nyumba ya nani? Ya mwanamme. Akikosekana yeye, basi lile nyumba huwa linakuwa fi dhalam, katika giza. Hakufagiliwi pale ndani, pale ndani hapapikwi, pale ndani chandarua pia kitolewi, pale ndani, kisa hayupo mwanamke. Wewe ukienda tu nyumba yote kama hamna mwanamke utajua. Hata lile jumba ni la ghorofa kiasi gani, kama hamna mwanamke basi ile nyumba linakuwa bovu, halina thamani. Lakini siku akiingia mwanamke, basi ile nyumba inachukua na tanashati. Sisi ndio tulivyo wanaume. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, vitu vinavyomfanya mwanamke, vinavyomfanya nani? Mwanamke anaongezeka thamani kwa mwanamume, mpaka wanaume wenyewe wanapiga macho, wanatamani kila mmoja kumchukua. Kitu cha kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jamaliha, jamaliha, uzuri wake. Kila mwanamke ni mzuri, si mwanadamu bwana. Allah anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, mwanadamu tumemuumba katika umbile lililokuwa zuri. Kila mwanadamu ni mzuri, kwa hiyo kila mwanamke ni mzuri. Lakini sasa kitu kitakachokufanya wewe upande thamani kushinda wanawake wenzio ni uzuri. Kwa nini Mtume anataja uzuri wakati kila mwanamke ni mzuri? Inajulikana hivyo. Kwa maana ni yule mwanamke ambaye anaujali uzuri wake, ni mwanamke ambaye anaujali uzuri wake. Kuna mtu kajaliwa ni mzuri, lakini hajipatilizi, hajipatilizi. Wewe bwana, ukuta mwanamke, kuna mwanamke haujali uzuri wake mpaka anagombana na mswaki. Mwanamke agombanaje na mswaki? Agombana na mswaki.
Na hawakutani na mswaki isipokuwa mara moja ndani ya masaa 24 kwa siku, ndio anakutana na mswaki. Mwanamke hapatilizi mavazi yake anayovaa. Mwanamke hajipatilizi hata kuoga aogi, hajali uzuri wake huyu. Kwa kila siku utasema mimi narogwa sina nini, kumbe wewe mwenyewe upatilizi uzuri wako. Wanaopatiliza uzuri wao utakupiga bao, wewe utabakia unaangalia tu, mwenzangu aolewa, mimi siolewi kwani? Mbona mimi siolewi? Utaambiwa una ila moja huko, una ila moja upige mswaki. Umegombana na mswaki. Watu kila wakikuangalia pale itakuwa si bizari. Ndio hiyo ni hatari. Sasa Mtume anasema uzuri, uzuri. Kuanzia leo ujali uzuri wako, uangalie utakavyopanda thamani. Kila mtu atatamani, na yule aliye na wewe, kama una ujali uzuri wako, yule aliye na wewe siku akijua akisema huyu wa nini, utashangaa watu wasema huyu si ndio anatufaa. Kwa sababu umejali nini? Umejali uzuri, umejali uzuri wako. Hapa kwenye kujali uzuri, wewe jiongeze, jiongeze, sababu uzuri wako unatakiwa ujali. Na tukisema kujali uzuri, hatumaanishi ya kwamba uongeze uzuri katika njia ambazo hazitaki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu leo hii kuna watu wamefahamu hapa kwamba uzuri ndio unamfanya watu wanaongezeka thamani. Mwanamke anaongezeka thamani kwa uzuri wake, kujali. Kuna wanawake wanakwenda kuongeza ya kukalia. Simtiani? Yaani mwanamke anaenda kuongeza ya kukalia. Huo ni mtihani. Mwanamke anakwenda kuongeza ya kunyonyeshea. Mwanamke anakwenda kuongeza kope. Mwanamke anakwenda kuongeza malips, mijidomo, kutojidomo kama hivi la duara. Dunia hii. Mwanamke anakwenda kuongeza manyusi, makope. Sasa kuna makope yamekaa hivi kama ya paka, mijikucha kama shetani, mjikucha. Ndio anajua huo ndio uzuri. Hatusemi hivyo, huo sio uzuri, huo ni ujinga. Wewe umeumbwa ni mwanamke, mwanamke ni mzuri. Ujali uzuri wako ule ule aliokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama vinywele vyako pilipili, vipige mafuta ya nazi vizuri. Pige mafuta ya nazi vizuri. Nywele zako pilipili zipige mafuta ya nazi vizuri. Utakuta vinywele pilipili alafu vikisukwa mnyoosho. Pigwa mnyoosho. Yaani nywele pilipili jumlisha mnyoosho. Mbona babia hatoki ndani? Usikii watu waswali huko, mzee Asaka shakibu. Wewe subiri mimi nitaenda kuswali peke yangu. Kumbe kakutana na vinywele pilipili vimepigwa nini? Mnyoosho. Jiamini tu mwanamke. Jiamini. Kwa hiyo uzuri wako, ujali uzuri wako, jipende. Kuna mwanamke akishazaa tu, mtoto huyu Tanzania ni bibi wa miaka sijui mingapi, kisa kazaa mtoto, yeye hana tena hata muda wa kuoga, kufanya hivi. Muda wote ukimkuta katoa vinyonyosheo nje, mtoto achagua mwenyewe lipi achukue. Haya, kisa umezaa basi vinyonyosheo tayari. Huu ni mtihani. Kwa hiyo mwanamke jiamini, alafu jali uzuri wako, utaona thamani itapanda. Lakini kitu kingine, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akataja kwamba kitu kingine bwana ni familia yake, nasaba yake. Hapa nilitaka niongee kidogo hapa, lakini muda wangu ndio umekwisha. Na mashehe hapa naona wanaambiana jamaa kashamaliza kile aachi. Chona. Lakini hapa kwenye kujali udugu, udugu wako ndio unakupandisha thamani wewe mwanamke. Sisi tunaelewana vizuri eh? Nasaba yako, ukoo wako ambao umezaliwa nao, uchunge sana, usikubali ukoo wako ukatane katane. Wewe usiwe sababu ya kukatisha, ya kugombanisha familia yako, kuchukua umbea huku, kupeleka umbea huku, kufanya hivi, bali likuume ukiona ndugu zako wanagombana.
Bali likuume ukiona ndugu zako wanakatana, hawapendani, likuume kwa sababu hilo litaleta athari mpaka wewe, litakuathiri hata wewe. Kuna mtu atataka pengine aje aoe pale, lakini akiangalia wao wenyewe hawapendani, mimi nitakuoa pale nitasaidiwa na nani? Mimi nasaidiwa na nani? Wenyewe hawapendani. Kwa kugombana ndugu zako, kwa kukatana ndugu zako, kwa kuwa ndugu zako hawana maelewano mazuri, ndugu zako hawana thamani, basi na wewe hiyo itakuathiri, itaondoa thamani yako. Kwa hiyo wewe kuanzia leo toka hapa ukiwa wewe ni sababu ya kuunganisha udugu, si kwenda kukata udugu wako, kwa sababu utaona kwamba unawakatisha wale kule, lakini hilo linarejea na wewe linakupunguza thamani. Kuna mtu ataangalia anaona pale hapafai, wakuta wanaume wapita huku wapita huku, wewe wanakuacha kwa sababu wanaangalia ile familia ulionayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna wanaume wanaoa wanaangalia familia, nasaba ya mtu. Sasa katika miongoni mwa watu ambao wanasababisha vurugano katika jamii utakuta ni nani? Wanawake wamo. Sisi wanaume wakati mwingine tukikaa kusema bwana, sisi tunaweza tukavumiliana. Mmekaa nyumba moja wewe na ndugu yako, mwaweza mkavumiliana, lakini wake zenu ukakuta kila siku ngumi, huyu amgombanisha ndugu huyu, huyu amgombanisha huyu, vurugu. Hili haliishii hapo, linakuathiri katika maisha yako. Kuna watu watakukwepa kwa sababu ya hii. Ndugu zanguni, nisichukue muda wa mashehe wenzangu. Mimi niishie hapo, lakini kuna siku tutakwenda kuiongelea hii mada kwa upana, kwa sababu nimeikata. Mwisho wa yote Mtume anataja ad-din, ndio linampandisha mtu nafasi kubwa, lakini pia wala sikufika huko. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana, ni katika wale ambao tunasikiliza mazuri kisha tunayafanyia kazi. Takuwa tayari sha kuwafanyia kazi. Allah walipe kila la kheri. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam.
Unaangalia Almubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.